Masalheri, ahlan wa sahlan wa marahaba. Natumai umekuwa na mchana mwema. Nimekwisha lia na kukaribisha kwenye Mizizi ya Habari. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tuweze kuzamia tuliokuandalia jioni hii. Shughuli ya kutambua miili waliofariki kwenye ajali yaanza katika hifadhi ya hospitali kuu ya Narok. Katika makala ya afya tunaangazia matatizo ya kudumaa kwa ubongo. Mipango duni ya ujenzi ndiyo chanzo cha misongamano na kusambaa kwa magonjwa mijini, tutakueleza. Na katika kilimo tunaangazia ufugaji wa nguruwe. Hewala na shukrani sana daima kwenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya afya kuwa kudumaa kwa ubongo au microcephaly kwa Kiingereza ni hali ambapo ubongo haukomai ipasavyo na kufanya binadamu awe na kidogo. Na habari wetu Onyango.
There's that time as a human being when you come to your lowest moment in life. Because every mother, when you carry a pregnancy, you are so expectant that I'll have the best child. Each child to a mother, it's the best child that you have at that particular time. And when you bring to birth a child who comes along with special needs, it demoralizes you at first time. You feel like you are less of a woman.
Hii ndiyo hali ya maisha ambayo Nancy Kimani anapitia, kitendawili cha mama wa watoto watano. Kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Having a set of 3 children in a row with special needs, as a normal human being, with your senses, the way God has given us senses to reason, you will say this is the end of it all. Sizai tena, sitaki mtoto mwingine.
Baada ya kujaliwa binti yake wa kwanza ambaye sasa yuko katika kidato cha kwanza, Nancy anasema amejaliwa mtawalia kujifungua watoto watatu wenye udumavu wa ubongo. Mwanawe Gift na mabinti wawili Hope na Valentine pia walizaliwa na hali hii. Kwa simanzi, Nancy anasimulia kuwa Gift alifariki akiwa na umri wa miaka 6 baada ya kuugua kutokana na hali ya kudumaa ubongo.
Children, there would be 3. I would be having 3 special children in my house, but one went to be with the Lord, the one who came along with that special condition for the first time.
Hofu wa kumpoteza mwanao iliwanyima raha maishani, kwani Hope alikuwa na hali sawa na Gift.
I felt so broken as a mother, and you can see the span of year difference between Hope and Valentine. It is 7 years. I was done with, I wanted never to give birth again.
Kwa kisimati, Nancy aliweza kuyakumbatia machungu haya yaliyomkabili huku akiwa na matumaini kwa Hope. Akilinganishwa na watoto wa umri wake, Hope ni tofauti kwani anawategemea wazazi wake kwa kila kitu. Matokeo ya maumbile ambayo mamake hakuwahi kuyashuhudia maishani.
Kwanza ni yeye alikuwa mtoto wa kwanza kumuona akiwa na kichwa kidogo, ako na hiyo shida.
Katika umri wa miaka 9, wavulana na wasichana hupitia mabadiliko mbalimbali katika hali ya kubalehe. Kwa Hope, haya ni kinyume. Pauline Samia, ambaye ni daktari wa matatizo ya ubongo katika hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan, anatueleza kuwa wanaozaliwa na hali hii huwa na vichwa vidogo tofauti na vya kawaida na hukosa ukuaji kamilifu wa ubongo.
It just means that the skull is much, much smaller than it should be. And sometimes it's because the brain in itself did not form properly even before you were born. Or maybe you don't even have brain tissue.
Na je, hali hii hutokana na nini? Baadhi ya tafiti zinasema kuwa hali hii inaweza kutokana na kudumaa kwa vinasaba, utumiaji wa mihadarati, virusi aina ya Zika kutoka kwa mbu na sumu ambazo huenda watoto wakavuta wakiwa tumboni na kuharibu chembe za ubongo.
Other times it's because During delivery or soon after delivery, you have a problem that interferes with circulation, oxygenation of your brain. And so some of the brain tissue does not survive. And so then the skull does not grow because the skull, the way it's created, it is a certain size, allowing delivery through the usual canal. So those bones are usually pushed out as the brain is enlarging in a young child. So if there's no brain to push out those skull bones, then they just remain small. So the rest of the body grows, but the head remains small.
Hakuna tiba kamili kwa hali hii. Matibabu hutegemea dalili na msaada kwa mgonjwa. Wingu la masaibu linaonekana kugubika zaidi anga ya familia hii, kwani Nancy ana binti mwingine, Valentine, mwenye umri wa miaka 2 ambaye anapitia hali tofauti.
I was very expectant of her that she will be a regular child. She was also born with a brain malformation.
Hali hii ni kinyume cha kuwa na kichwa kidogo, anavyotuelezea Daktari Samia.
Once fluid accumulates and it's under pressure, or rather it accumulates and starts exerting pressure, it actually presses on the brain. And with time, you actually find that the brain also begins to die off, and you can sometimes end up with a very thin rim of brain tissue.
Sawa na hali aliyo nayo dada yake Hope, hali hii ya Valentine pia haina tiba kamili. Kuvimba kwa kichwa kunaweza kudhibitiwa kwa matibabu maalum ambayo waathiriwa hupewa ili kuikabili hali hii. Anayewashughulikia waathiriwa huwapa tiba kila siku.
She has already developed contractures and there is need of release. Yeah. And Valentine, this neck, she has no neck control. Yeah. But the stiffness we can manage through physiotherapy or occupational therapy. Yeah.
Hakuna takwimu nchini kueleza hali hii ilivyo.
All other populations in the world, we do have rare diseases as well. The challenge may be either the diagnosis.
They are non-verbal.
Kulingana na Daktari Samia, hali kama hizi zinahitaji msaada wa karibu wa familia.
Usually there is an explanation. And what I would say to families is when you have a child whose development is not within expected limits, they need to seek counsel. They need to see pediatricians.
Tupende hawa watoto na tufunge masikio, maana ya kuambiwa ni mengi. Utaambiwa watoto wako wako vile sababu umelaaniwa, kuna uchawi unahusika mahali fulani, kuna nguvu za kipepo.
Nancy anasema kwamba uwezo alionao kukabili hali hii ya maisha unatokana na msaada wa jamaa wa familia na marafiki.
I've always wanted to be an inspiration to those people and also to let them know that it's not anyone's will. And let me say, even through going through with my neighbors, I've seen people rising up, praying together, raising up prayer groups even without her knowing.
Masimulizi ya Nancy yanatupa taswira ya mwanamke jasiri ambaye amekata mikatale na itikadi za kijamii na kuhimili mawimbi yote ya bahari, akiwa na imani kwamba Mola hamtupi mja wake. Ouma Onyango, KUTV, Mizizi ya Habari.
Naam, shukran sana Ouma Onyango kwa makala hayo. Tukisonga mbele ni kuwa ufugaji wa nguruwe ni kati ya biashara zenye faida nyingi nchini. Ufugaji huo unaleta fedha wa bidhaa. Mwanahabari wetu Nanzi Ochido ana kina cha
Jihusisha na ufugaji wa nguruwe, chuo hiki kikiwa na nguruwe 23, japo wa kike pekee. Hapo mwanzo chuo cha Kenyatta kilifuga nguruwe wa kiume vilevile, lakini kutokana na uhaba wa nafasi walilazimika kuwauza ili kuzuia nguruwe hao kuendelea kuongezeka. Meneja wa mradi huu anatuelezea kuwa nguruwe wanaofugwa hapa ni wa aina ya Landrace kutoka nchini Marekani. Mifugo hawa ambao hudhaniwa kuwa wachafu hula masalio kutoka katika vyumba vya mapishi vya chuo hicho, jambo ambalo meneja huyo anakiri linapunguza gharama ya kufuga nguruwe hawa, kwani linapunguza gharama ya kununua chakula. Anasema kila nguruwe hula kilogramu 3 za chakula kwa siku.
Usually we feed them twice a day or 3 times a day.
But when there's nothing in the kitchen, like when the university is on recess and we have no students, so we don't have much leftovers from the kitchen, or there's none at all. So we usually buy from the shops. We have what we call sow and weaner.
Uzani wa nguruwe ni takriban kilogramu 150, huku yule aliyenenepa zaidi akiwa na zaidi ya kilogramu 300. Hata hivyo, nguruwe hawa wanafugwa kwa njia mahususi za kutoa mafunzo kwa wanafunzi na wala sio wa kuuza. Aidha, idadi ya nguruwe inapoongezeka, baadhi yao huuzwa, hususan walio wazee zaidi, ili kusaidia kupunguza idadi na kupata nafasi katika shamba hilo.
And we sell, sometimes we even sell to the butchers. And the reason why we sell is we want to have adequate, I mean, we want to have a manageable number. Our space is not enough.
Na kama shamba lolote la mifugo, samadi ya nguruwe hawa hutumiwa kama mbolea shambani ili kuongeza rutuba kwa mazao shambani na kumwondolea mkulima gharama ya kununua mbolea dukani. Lakini faida kuu zaidi ya kufuga wanyama hawa ni kuwa wana uwezo wa kuzaana kwa kasi. Nguruwe mmoja akiwa na uwezo wa kuzaa mwana mmoja hadi 10 na wawili kwa mpigo, huu ukiwa uwezo wa kipekee kwa kuwa hakuna mnyama mwingine na uwezo sawa na huu.
It varies mainly after three months. So you can count if it is served on time, then we will be talking of 3 times in a year, around 3 times in a year.
Katika banda hili la nguruwe ambalo ni la chuma, kuna sehemu ambayo imevunjika, ambayo Chepkwony anatuelezea kuwa ilivunjwa na nguruwe wa kiume walipokuwa wakipigana kabla yao kuuzwa hapo awali. Nancy Ochido, Shajara ya Ukulima.
Kutofuata mipango kamili iliyoidhinishwa na idara husika kumekuwa changamoto kuu hasa katika miji. Hali hii imechangia kuwepo kwa misongamano ya magari na watu pamoja na kusambaa kwa magonjwa. Mwanahabari wetu Kelly Ogome ameizamia taarifa hii.
Unapozuru mitaa mbalimbali ya saa kwenye miji mikuu utabaini maisha magumu ambayo wakazi wa miji hupitia katika pilkapilka zao za kila siku. Ukosefu wa mitaro ya kupitisha maji taka, vyumba visivyoweza kudhibiti joto au baridi, nyaya za umeme zilizowakodolea macho ya hatari wadogo kwa wakubwa, bila kusahau taka ambazo zinazidisha athari ya maambukizi na kuenea kwa magonjwa. Huu ni mtaa wa Lakisama, eneo bunge la Kasarani. Ni mojawapo ya mitaa iliyo na watu wengi katika eneo la mashariki almaarufu Eastlands, Nairobi. Tunakutana na George Odongo ambaye ameishi katika mtaa huu kwa kipindi cha miaka 7 sasa. Mtaa ambao umesheheni mambo mengi kama vile ukosefu wa usalama pamoja na mipangilio mibovu ya majengo.
Hizi manyumba hakuna hata yeyote yenye ndeza kuambia ati mwenye ako kiwete ataweza panda akienda juu na lift. Tulikuwa tunataka kujenga lift hapa chini, hiyo lift ilikatiliwa.
Ni eneo ambalo haliwezi kufikiwa kwa kutumia gari wakati wa dharura, sawa na kutoweza kuwa na mwanya wa kupenyeza kwa magari ya kuzima moto mkasa wa moto ukitokea, kwani nyumba nyingi hapa zimeunda kwenye eneo lililotengewa barabara. La kustaajabisha ni kwamba waliotangulia walikuwa na mpango na nia njema kuhusu miji mbalimbali, ila tu watekelezaji walipotea njia. Joakim Nyarangi, mtaalamu wa upangaji, anatupa nasaha kuhusu utaratibu wa miji.
Nairobi was well planned. That's what I can say. It was well planned. Right now, implementation of the plan is not being done very well. And this comes out in the issues that come out. The key issues we face as planners is the aspect of developments that are not approved.
Ongezeko la watu, sera mbovu pamoja na tamaa kutoka kwa wastawishaji wa kibinafsi ni sababu ambazo zimefanya sekta ya nyumba kuwa duni kama vile ilivyo sasa.
Si ajabu kuona wakaazi wa mitaa fulani wakishindwa kuondoka nyumbani kwao kukinyesha au hata kwa siku za kawaida.
What we are seeing now are cases of individual developers who know what is the right thing to do, but decide to collude with very few unscrupulous people in government to do illegal development.
Kulingana na wataalam katika sekta ya ujenzi na mipango, mipango madhubuti yafaa kufanywa katika sekta ya nyumba, ikiwemo kubomoa baadhi ya vyumba ambavyo vimejengwa katika maeneo yaliyotengewa miradi maalum kama vile barabara na maji.
Will require total demolition and bringing down of some buildings. The issue of plan implementation has heavily been put into the county or what was the former city council, now with the county government. But plan implementation is an all-stakeholder process.
Miongoni mwa mitaa iliyo na nyumba zilizofuata utaratibu ni pamoja na mtaa wa Milimani kwenye kaunti ya Kisumu, mtaa wa Lavington, Runda, Karen pamoja na Gigiri, yote ikiwa katika jiji la Nairobi, bila kusahau mtaa wa Nyali huko Mombasa na Elgon mjini Eldoret. Utekelezaji mbovu wa mipango ya awali iliyostahili kuongoza shughuli za ujenzi wa vyumba na barabara umeathiri sana juhudi za ustawi wa maeneo. Miji mingi humu nchini imeathiriwa na mipangilio mibaya, hali ambayo imeongeza misongamano ya magari pamoja na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama. Ili kuzuia matatizo sawia ambayo hutokana na ukuaji wa miji na ongezeko la watu kutokea, kila sheria ambayo imeangaji wa miji inafaa kufuatwa. Kelvin Ogome, KUTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo Ogome inanipa fursa kumeza mate. Tunarejea hivi punde.
Express Freight Service offers you an efficient, safe and reliable way to transport your cargo. The promotional tariff period has been extended to the 30th of June 2018. The charges for transporting a 20-foot container is $250 US from Mombasa to Nairobi. A 40-foot container, $300, and a 20-foot container from Nairobi to Mombasa, $150, and a 40-foot container going for $200. Other charges include handling charges by KPA for local containers at ICD are $80 for a 20-foot and $120 for a 40-foot container for local containers. Charges for transit containers at ICD are $60 for a 20-foot and $90 for a 40-foot container for local containers. Charges for transporting an empty container are $100. The minimum chargeable distance is 300 kilometers. Customers are reminded to collect their cargo in Nairobi. Madaraka Express Freight Service. Freight with us.
Karibu tena mtazamaji. Jamaa za waliofariki katika ajali mbaya Narok wamefika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok kusaidia katika kutambua miili ya wapendwa wao ambao walifariki katika ajali ya jana, ambapo watu 19 kufikia sasa wamepoteza maisha. Na mtazamaji, hebu sasa tupate mseto habari kutoka kwenye kaunti.
Mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 13 umepatikana kwenye ukingo wa Mto Nzoia eneo la Kapkoi, Moi's Bridge. Inasemekana marehemu alikuwa amenajisiwa kabla ya kuuawa. Haya ni kwa mujibu wa naibu chifu kata ya Moi's Bridge, John Cheseret. Mtaalam wa macho kaunti ya Kisii Daktari Dan Kiage ameelezea sababu za ongezeko la shida hayo yakabiliwe mapema.
People don't know that some eye diseases can be treated, or they don't have money to go to hospital. So commonly what we get here are blinding diseases, diseases like cataracts.
Kwingineko, idara ya biashara tili zao ili zidhibitishwe. Afisa mkuu wa maendeleo ya taifa kuhusu vipimo.
This exercise will entail 1 month, but it is an exercise that will also be going up to the sub-county and the ward level. Ultimately, it is a routine exercise that will, we have our department, which is dealing with that, which is led by a director of trade and trade development. He's also been supported by a technical officers.
Haya yakijiri, zaidi ya watu 2,000 sasa wamepangiwa kupokea hati miliki ya ardhi katika kaunti ya Narok. Kulingana na waziri wa ardhi katika kaunti hiyo Julius Sasai, usimamizi wa kaunti hiyo unalenga kumaliza unyakuzi wa ardhi.
Lazima status ya Narok i reflect mahali tuko katika map ya dunia, sababu hii ndio njia ya kwenda Masai Mara, ambayo the eight wonders of the world.
Shughuli hiyo ambayo itatekelezwa kwa awamu mbili itashughulikia kwanza vipande vya ardhi zenye tata. Njamu Kiboi, KUTV.
Lenny Waite of Scotland. As Pole hit the front with 4 laps to go. It was a move of real cost. Kirui, the defending. As Pole realizes that Purity is closing. Kirui, the defending champion, will get the bronze. But what a performance this is from Aisha Praught-Leer. She waited and she pounced at exactly the right time. The Jamaican takes the 3,000 metre steeplechase title. The favourite Chespol takes silver. The defending champion Purity Kirui the bronze. And what an upset there.
Mkufunzi wa hii ikiwa ni sawa na rekodi yake ya Kerr ambaye alimshinda kwa kura 2. Kimanzi alizawadiwa shilingi 75,000. Katibu mkuu katika shirika la mashindano ya magari WC katika ya kitaifa itakayoandaliwa mwezi Juni mwaka huu. Kuwa mwanamke wa asili ya Kiafrika kushikilia wadhifa huo wenye hadhi ya juu. Helen Shiri amekuwa katika shindano hilo la mashindano ya mbio za magari kwa muda wa miaka 8 tangu alipokuwa mwanafunzi katika shule ya mashindano ya mbio za magari ya Abdul Said. George Mwangi ameteuliwa kuwa naibu wake Shiri ili kumsaidia katika masuala ya kiufundi. Liverpool ilifuzu kushiriki nusu fainali ya kuwania taji la klabu bingwa bara Ulaya baada ya kuiadhibu Manchester City kwa mabao 2-1 kwenye mechi ya mkondo wa pili iliyogazwa Uganda.
So out they come for what could
Miamba wa Uingereza Liverpool wamefuzu kushiriki nusu fainali ya kuwania taji la klabu bingwa Ulaya kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2007 baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Manchester City kwenye mkondo wa pili wa robo fainali uliogaragazwa ugani Etihad.
What a start at the Etihad! City 1, Liverpool 0.
Gabriel Jesus alipachika bao la kwanza kwa faida ya City, huku Mohamed Salah akisawazisha dakika 11 baada ya kipindi cha pili kung'oa nanga.
Mohamed Salah! 39th goal, all competitions this season.
Robert Firmino alipachika bao la pili dakika 77 na kuwafaidi vijana wa kocha Jurgen Klopp kwa ushindi wa jumla mabao 5-1.
We're live at the Stadio Olimpico this evening.
Kwengineko, AS Roma iliandikisha ushindi wa mabao 3 bila jibu dhidi ya Barcelona fainali kwa goli la ugenini.
Suarez. And now Messi. And then
Edin Dzeko alipachika bao la kwanza dakika ya 6 kabla Daniel De Rossi kuongeza la pili kupitia mkwaju wa penalti.
Edin Dzeko! Must be. Daniele De Rossi. Within one!
Kostas Manolas alipachika bao la tatu dakika 82 na kutupa Barcelona nje ya kombe la klabu bingwa Ulaya kwa ajili ya bao la ugenini.
Ruins! Manolas, the Greek god in Rome!
Liverpool na AS Roma watajua wapinzani wao siku ya Alhamisi ili watoane makamasi kwenye mkondo wa nusu fainali. Samson Jura, KUTV Michezo.
Near post, and it's all about the connection.
Nipa fursa kushusha beramu ya merikebu ya Mizizi ya Habari. Tukutane juma lijalo, Raufu akitujalia. Na salia kwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses.